Sisi hatutaki chakula shwari, turenda ciana, tutirenda irio.
Kazi yetu ni kutenga, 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 kutenga. Tutirenda irio.
Tutikwenda irio, tutikwenda irio, tutikwenda irio. Tukuria atia ciana citũ tũtaramenya kũrĩa irio?
Yeye mwenyewe no arie, mwana wake ndarĩ ho. No one irio arie. Ona maĩ ni hataki chakula, hataki chakula, rudi nazo.
Hatutaki chakula, waambie hatutaki chakula. Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali, hatutaki chakula, hatutaki.
Hatutaki.
Woi, turenda ciana, tutirenda irio, tutikwenda irio, turenda ciana maũi. Hatutaki chakula, tunataka watoto. Oi, Ken. Oi, mwathani, mũratũrehera irio ciake Ngai. Oi, Jehova, tũrenda mwana. Mũratũhe irio ciake. Niĩ ndirenda irio.
Their numbers are not adding up.
Ngai, oi, oi, mũthamaki mwega. Tũtirenda irio maũi ma. Oi, tũtirenda irio, tũrenda mwana. Oi.
Dunia yetu inaelekea wapi? Watu wengi hawana habari nini kinachoendelea katika ulimwengu wetu. Kumekuwa na vilio vya wamama zetu, kumekuwa na vilio vya kaka zetu, ndugu zetu, vilio vya wafanyabiashara, vilio vya wahudumu wa mahospitali, vilio vya wahadhiri. Wengi hawajui ni nini kinachoendelea duniani. Hebu tuangalie ni nini sababu, kwa nini majanga, kwa nini vifo, kwa nini migomo, kwa nini magonjwa yasiyoponyeka, shida iko wapi? Ambatana nami tuendelee kuangalia mengi yanayohusiana na kipindi chetu cha mwisho.
Hatutaki chakula sisi.
Kazi yetu ni kutenga, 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 kutenga.
Hatutaki chakula shwari. Turenda ciana, tutirenda irio.
Tutirenda irio.
Tutikwenda irio. Tutikwenda irio, tutikwenda irio. Tukuria atia ciana citũ tũtaramenya kũrĩa irio?
Yeye mwenyewe no arie, mwana wake ndarĩ ho.
Bwana Yesu asifiwe, wasafiri wa mbinguni.
No one irio arie. Ona maĩ ni
Hatutaki chakula, waambie hatutaki chakula.
Nawakaribisha sana kwenye somo hili muhimu linalohusiana na hali ya dunia, tuweze kujikumbusha, maana tumeshuhudia mambo mengi ya kutisha, ajali, kutotulia kwa nchi, watu wengi wanadhoofika, watu wengi wako na matumaini tofauti, wakitarajia dunia ikuwe sawa, irejee katika hali yake ya zamani.
Chakula tafadhali, hatutaki chakula, hatutaki. Oi, turenda ciana, tutirenda irio. Tutikwenda irio, turenda ciana maũi. Tunataka watoto. Oi, mwathani, mũratũrehera irio ciake.
Lakini lazima kama watu wa Mungu ama kama mtumishi wa Mungu nije niwakumbushe ya kwamba tumefikia katika hatua nyingine ya historia ya ulimwengu.
Oi, Jehova, tũrenda mwana.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kabla tujaanza, hebu na tuombe, alafu tuingie kwenye somo letu rasmi.
Mũratũhe irio ciake. Ngai,
Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi nyingine tena nzuri kama hii. Asante kwa kutupatanisha na wapendwa hawa. Tunashukuru na kulihimidi jina lako tunapoendelea kujifundisha neno lako. Roho wako Mtakatifu akatuongoze sote kipindi hiki cha mwisho, nami akanitumie kwa ajili ya kuwakilisha ujumbe kama unavyofaa. Tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu, Roho wako Mtakatifu akaniongoze katika somo hili. Zaidi ya yote, kumbuka mahitaji ya watoto wako na ututendee kwa kadri ya mapenzi yako kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Sasa ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli, lazima tuangalie vile Mungu ambavyo ameweza kutuelekeza katika ndani ya Biblia. Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya hivi, kwenye kitabu cha Isaya 46 mstari wake ni wa 9. Maana kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, watu hawajui ni nini kinachoendelea, hawajui ni nini kitakachofuata baadaye. Lakini kama wasomi, wanafunzi wa Biblia, lazima tuweze kuelewa mipango gani inayoendelea katika ulimwengu wetu wa leo. Maana Mungu wetu hajatuacha gizani. Mungu anasema hivi, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Kwa hivyo Mungu ametangaza habari tangu mwanzo, habari hizi ambazo leo sisi tunaziona 2025, habari hizi ambazo watu wengi wako na maswali kuhusiana nazo. Mungu ametangaza katika Biblia Kutoka mwanzo ametangaza, in the beginning as declared. Sasa lazima tuangalie hizi habari ambazo alitangaza tangu mwanzo ni habari zipi? Maana leo watu wameinuka na maoni tofauti. Tunaposhuhudia ma earthquake, tunaposhuhudia migomo na mipango ya dunia jinsi inavyoendelea kuwepo, kuna watu wengi wako kwenye giza, hawaelewi ni nini kitakachofuata baadaye. Hawaelewi kama Kristo yuko karibuni, hawaelewi. Wengi wako barabarani wakiwa wamebeba sufuria kichwani, wengine wameinua mawe wakitaka kuleta amani, wakitaka kufanya hivyo angalau waweze kusikizwa. Lakini lazima tuangalie Mungu kabla ya kwenda barabarani, kabla ya kuwa na hiyo maoni, hiyo mawazo ya kwamba lazima tutetee nchi yetu, lazima tufanye ndedede 1 2 3. Lazima tuangalie Mungu amesemaje katika maandiko kama watu wa Mungu. Karibuni sana kwenye somo hili, ulimwengu wetu unaelekea wapi? Kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7, Mungu anasema hakika Bwana Mungu hatatenda jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake mambo ambayo hayana budi kuweko. Yaani siri za Mungu, Mungu amefunua. Kwa hivyo lazima tuelewe siri za Mungu ni zipi kuhusiana na ulimwengu wetu. Wengi wako kwenye karne ya 2025 lakini hawaelewi siri ambazo Mungu ameweza kuziweka katika utaratibu wake in order. Na Mungu anasema niliyoyatangaza tangu mwanzo nitatimiza. Nikisema shauri langu nitalitenda. Kwa hivyo kuna shauri la Mungu ambalo amelisema. Kwa hivyo lazima tuelewe kama watu wa Mungu. Wengi hawaelewi. Tunapoishi nyakati hizi za hatari, wengi hawaelewi kabisa. We are living in the time of peril. Tunaishi katika wakati wa hatari, kipindi cha hatari. Tunafaa tuishi aje kipindi hiki? Lazima tuulize ushauri wa maandiko. Kwenye kitabu kimoja ambacho kinaitwa 1TT 333.1 inasema hivi, sikiliza. Inasema hatari za siku za mwisho. Tunaishi katika wakati mzito, wakati muhimu wa historia ya dunia hii. Tuko katikati ya hatari za siku za mwisho. Matukio muhimu na ya kutisha yako mbele yetu. Wote wanaomcha Mungu na kuipenda sheria yake wanyenyekee mbele zake na kuteswa na kuomboleza na kuungama dhambi ambazo zimemtenga Mungu na watu wake. Sasa kila ambacho kinashangaza sana ni kwamba hatuhisi au kuelewa hali yetu, ni kwamba tunaridhika kubaki jinsi tulivyo. Tunapaswa kulikimbilia neno la Mungu na kwa maombi, kila mmoja wetu akimtafuta Mungu kwa bidii ili tumpate. Tunapaswa kufanya hili kuwa biashara yetu ya kwanza. Kwa hivyo maandiko yanatushauri ya kwamba tunapoishi nyakati hizi za hatari, na Roho Nabii nasema tunaishi katika wakati muhimu wa historia ya dunia hii, wakati mzito, wakati wa hatari. Maandiko yanatushauri, yanatuambia tunahitaji kujiwasilisha mbele za Mungu vikamilifu. Angalia, wote wanaomcha Mungu na kupenda sheria yake wanyenyekee mbele za Mungu. Angalia, tunapoona some prophecy, some event of the last days ikiwa fulfilled, tunafaa tunyenyekee mbele za Mungu. Kwa kuungama dhambi, tuungame dhambi ambazo zimetenga watu na Mungu. Ndiposa majanga haya yakaja. Lakini quotation inasema watu hawaelewi, hawahisi, hawajielewi. Wanapoona migomo, wanapoona mipango ya dunia inapoendelea, watu hawaelewi, hawaoni kama kuna change wanafaa wafanye. Ndio naona quotation inashauri, na mimi nakushauri wewe, ni wakati wa kutafuta Mungu. Inasema tunapaswa kukimbilia neno lake. Angalia, tuwe watu wa maombi, kila mmoja wetu akimtafuta Mungu kwa bidii. Tunapaswa kufanya hili kuwa biashara yetu. Tunafaa kunyenyekea na kuomba kila siku. Nimeshuhudia vifo vingi katika nchi ya Tanzania. Tulishuhudia vifo mingi katika nchi yetu ya Kenya. Tumeshuhudia wabunge, mawaziri wakikimbizwa katika mataifa, sijui ilikuwa ni Kazakhstan ama wapi. Vijana wameamuka wakileta vurugu, wakijaribu kutetea hali yao, haki zao. Lakini je, umewahi jiuliza hayo yote yana kusudio gani? Ama yanapotendeka tumefikia wakati gani katika historia ya ulimwengu?
Roho ya unabii inasema tunaishi katika nyakati za mwisho, hatari za siku za mwisho. Kwa hivyo ni wakati wa kuomba, wakati wa kuungama dhambi zetu kama watu wa Mungu, wakati wa kunyenyekea na kusimama mbele za Mungu tuweze kumulilia. Angalia, dunia yetu inaelekea wapi? Dunia yetu inaelekea wapi? Watu hawaelewi ni nini kinachoendelea. Kumekuwa na vifo, ajali, wizi wa ajabu, Mambo ambayo yanaendelea kutisha ulimwengu. Watu wanashangaa ulimwengu unaelekea wapi? Sikia sasa, lazima tuwe na mwelekeo katika roho unabii, tuwe na mwelekeo vile Mungu ametuelekeza. Sasa kwenye kitabu ambacho kinaitwa RP Oktoba 16, 1913 inasema, sikia, tunashauriwa haje? Maana tumeambiwa ya kwamba Mungu anatangaza mambo yasiyotendeka bado, anayatangaza tangu mwanzo. Mungu anasema hivi, sikia, uovu unapokuwa mwingi kati ya mataifa, na tumeshuhudia uovu umekuwa mwingi, si Kenya, si Tanzania, si wapi, si Sudan. Uovu unapokuwa mwingi kati ya mataifa, wakati umati unaheshimiwa na sherehe kubwa, wakati wote wana nia ya kufanya kila kitu kiwezekane kwa mwanadamu, na wanatafuta raha zao wenyewe, na tunaona mambo haya yote yakitendeka sasa, ndipo tunaweza kujua kwamba hali ya mambo hii inafanana na hali iliyokuwekwa katika siku za Nuhu, wakati Bwana alipowaita wakazi wa dunia kunywa maji ya gharika. Angalia, tunaambiwa uovu unapokuwa mwingi kati ya mataifa, wakati watu wanaheshimiwa na sherehe kubwa, sherehe zinapoendelea, watu wanapoheshimiwa, wanapotafuta heshima zao, wakati wote wana nia ya kufanya kila kitu kiwezekane kwa wanadamu. Zingatia hiyo point. Wanakuja pamoja wakijaribu kuleta solution, wanakuja pamoja. Nyinyi hamjaona hizo vikao za COP27? Wana nia moja ya kujaribu kuleta amani duniani. Wakati wote wana nia, one mind, wana nia ya kufanya kila kitu kiwezekane kwa wanadamu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ulimwenguni ambayo wanajaribu kuyaleta ili kuleta suluhisho katika wanadamu. Lakini maandiko yanasema, sikiliza mpenzi msikilizaji, hiyo nia yao, hiyo nia yao moja, nia zote ambazo zinaendelea ulimwenguni, sijui COP27, Bill Gates Foundation, sijui Elon Musk project, sikia hii mambo zote, affordable houses, hiyo nia yao moja hiyo hiyo. Tunaambiwa wanatafuta raha zao wenyewe. Kwa hivyo usishinde hapo ukianza kusema natetewa na serikali, natetewa na hawa watu wamekuja na affordable. Wewe, maandiko yanasema wanatafuta raha zao wenyewe. Na kweli tunaona mambo haya yakitendeka, ndiposa tunaweza kujua ya kwamba hali ya mambo hii imefanana na hali iliyokuweko katika siku za Nuhu, wakati Bwana alipowaita wakazi wake kunywa maji ya gharika. Sikia, nia moja, hiyo nia moja wanatafuta kwa sababu ya raha zao, raha zao. Sikia. Kwa hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, nia zote, mipango zozote ambazo zinaendelea ulimwenguni, nia yao moja, yote ni kwa ajili ya raha zao wenyewe. Kwa nini? Katika kitabu cha Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Sikia, tumeshuhudia hayo. Zaburi aliona haya mambo kitambo, Mungu aliyatangaza kitambo. Mbona mataifa yanafanya ghasia ya Tanzania? Mbona makabila, mbona mataifa yanafanya ghasia ya Kenya, sehemu mbalimbali? Wafalme wa dunia wanajipanga. Wafalme wa dunia wanajipanga. Tumeambiwa wako na nia moja, lakini nia yao ya kuleta ajenda zao sio nia ya kunufaisha raia, ni kwa sababu ya raha zao wenyewe. Angalia, na kuna mission wanataka wa accomplish. Tunaambiwa wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja, wanakuja pamoja, they have one mind, one purpose. Angalia, lakini Zaburi anasema wanapokuwa na nia moja na wanaposhauriana pamoja, wanashauriana juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Inamaanisha nia yao hii moja, wanapokuja pamoja na Na mipango zao hizi COP27, affordable houses, sikia hizi mambo zao zote haziendani na mpango wa Bwana wala hazikubaliki na Masihi. Tunaona Zaburi kasema wanashauriana pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Inamaanisha wanaenda kinyume, hiyo mipango yao, nia yao moja inaenda kinyume na mpango wa Mungu. My friend, inaenda kinyume na mpango wa Mungu. Kaa ukijua hivyo. Angalia, angalia ma COP27, sikia, wana nia moja, wako na mpango moja. Sikia, ndio hizo. Angalia Unite Act Deliver, sikia COP28, wafalme wa dunia. Zaburi anasema wafalme wa dunia wanajipanga. Angalia, wafalme wa dunia wanajipanga, wana shauri moja, lakini shauri yao ni juu ya Bwana. Inamaanisha watafanya shauri linalokubalika na Bwana au Masihi wake. Angalia shauri lao moja. Angalia, huyu anaitwa Elon Musk. Huyu ako na shauri gani? Ako na nia gani? Kuna mpango ya kuhamisha watu kutoka katika planet Earth awapeleke katika planet za juu. Angalia project yake. Sikia, ameanza kutengeneza robots. Robots ambazo zitakuwa zinabeba watoto. Kwa hivyo wewe na mumeo, wewe mwanamke hutakuwa na shida tena ya kusema utabeba mtoto, na hizi vitu zitatendeka in future, in miaka ambayo inakuja mbele. Sikia, saa hii kuna hoteli moja hapa Nairobi niliona unasaviwa na robot, hoteli moja tu. Wewe hujaona? Unaenda tu pale unapiga order, una place order tu, robot inakuserve my friend. Angalia. Kwa hivyo wako na nia moja, lakini nia yao ni kinyume cha Mungu. Zaburi anasema wanashauriana pamoja na juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwa hivyo robot miaka ijayo, sikia, leo katika nchi za Ulaya kuna vyumba, kuna incubation, kuna sehemu za kulea watoto. Wewe mwanaume na mwanamke, mkifanya hilo tendo la ndoa, nini hizo mbegu zinachukuliwa, zinahifadhiwa sehemu. Angalia incubation, mtoto analelea pale. Kwa hivyo wanaenda kinyume na mpango wa Mungu. Mungu alisema abebwe na tumbo, wao wamekuja na incubation zao, wamekuja na robots za kubeba. Ndio hawa, angalia, zinalea watoto. Angalia, sikia, mipango ya affordable houses. Watu watoke katika vijiji, watoke katika villages, watoke katika sehemu za mashambani, waje katika cities. Wafalme wa dunia wana mpango huo wa kuondoa watu katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo tuelewe jambo moja, mpango wa Mungu sio ya kwamba watu wakae katika miji. Hapana, hiyo sio mpango wa Mungu. Mpango wa watu kukaa katika miji, to dwell in cities, people to dwell in cities, ni mpango ulioanzishwa na shetani, sio mpango wa Mungu kabisa. Ni mpango, angalia, tunaposoma kitabu cha Genesis tunaona jamaa aliyeitwa Nimrod aliweza kujenga the first city. Mungu hakukubaliana. Mungu hakukubaliana na huo mpango. Maana tunaona Mungu alipoumba mwanadamu alisema hivi, zaaneni mkaijaze nchi, mkasambae ulimwenguni kote. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni ya kwamba watu watapakae, watu watapakae, si kukuja pamoja. Nimrod alipokuja na mpango wa kujenga the first city in the world, akajenga, walikuwa na nia moja. Tukaona walikuwa na mawazo mabovu ambayo hayakumpendeza Mungu. Wakasema wacha tumfikie Mungu, wacha tumfikie Mungu, wacha tumfikie Mungu. Wakawa na mawazo mabaya. Leo ulimwengu unaelekezwa kwa hiyo njia. Kwa hivyo Mungu hakuwa na kusudio ya kwamba watu waishi katika cities. Kwa hivyo wakati utakapoona mfalme, wafalme wa dunia, viongozi wa nchi wanakusanya watu, wanawatoa katika villages, wanawatoa katika mashamba zao, wanaanza kuambia kujeni town, muishi hapa, affordable house, angalia nyumba hizo, sikia, mkuja kwa hizo nyumba, angalia. Sasa nani atalima ushago? Nani atalima huko? Mkikuja town nyote, sikia.
Kwa hivyo kuna kitu kinaendelea kuivwa na watu hawana habari. Kuna kitu kinaendelea kupikwa. Quotation ikatuambia tukiona mambo kama hayo wanapokuja na nia moja, tuelewe basi tumeanza kurudia historia ya Nuhu kabla ya gharika kuangamiza watu. Sikia. Na Yesu alipredict haya maneno kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 36, inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Kwa hiyo maovu yote yaliyotendeka kipindi cha Nuhu kabla ya gharika, maovu yote ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa. Kabla Kristo akuje, lazima haya mambo yapie before us. Sikia 38 inasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu hawakutambua. Sikia. Kwa hivyo inamaanisha kipindi cha Nuhu kuna watu waliongoza watu, wakatoa watu mawazo wasimsikilize Nuhu, wasisikilize mpango wa Nuhu, wasisikilize ajenda ya Mungu. Kuna watu walikuwa busy kuchafua the agenda of God, wakawapatia ajenda zao. Tunaambiwa walikuwa wakila, walikuwa wakinywa, lakini hawakutambua hatari ambayo ilikuwa inakuja mbele yao. Hawakutambua. Inamaanisha hawakutambua mpango wa Mungu, hawakuelewa sheria za Mungu. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwisho hili tuwe salama, lazima tuelewe mpango wa Mungu, tusiwe kama hawa. Hawa walikosa kutambua, na walipokosa kutambua walimalizia wapi? Kuangamia. Hata na sisi tukikosa kutambua tutaweza kuangamia. Kwa hivyo historia ya kipindi cha Nuhu, kipindi cha Sodoma na Gomora inajirudia. Je, unatambua hilo? Ama uko tu kwa barabara haki yetu? Unatambua hilo? Ama uko tu pale unarusha mawe? Wewe nisikilize, lazima tutambue. Katika kitabu ambacho kinaitwa SPTED 43.3 nasema, jamii ya wakati huu imepotoka kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Kwa jamii iliyoishi kwa muda mrefu kabla ya gharika, hatua tu kutoka paradiso, Mungu alitoa zawadi nono. Nao walikuwa na nguvu ya mwili na akili ambayo wanadamu wanayo sasa, wazo hafifu. Lakini walitumia fadhili zake na nguvu na ustadi aliyowapa kwa makusudi ya ubinafsi, kuhudumu kwa tamaa zisizo halali na kuridhisha kiburi. Walimfukuza Mungu katika mawazo yao, walidharau sheria yake, walikanyaga kiwango chake cha tabia katika vumbi, walijifurahisha katika anasa za dhambi, wakiziharibu njia zao mbele za Mungu na kupotoshana wao kwa wao. Sikia, jeuri na uhalifu uliijaza dunia, wala uhusiano wa ndoa wala haki za mali hazikuheshimiwa, na vilio vya waliodhulumiwa vikaingia katika masikio ya Mola mlezi wa Sabato. Kwa kutazama maovu, wanadamu walibadilika. Wanadamu walibadilika, na hata Mungu hangeweza kustahimili uovu wao tena, nao walisombwa na gharika. Angalia, tunaambiwa ya kwamba jamii hii imepotoka, na ni kweli. Wewe huoni vile wanavaa au huoni vile wanaongea kwa mitandao, picha za uchafu. Sikia, picha za uchafu. Jamii imepotoka. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, kwa jamii iliyoishi kwa muda mrefu kabla ya gharika, tunaambiwa walipokea zawadi hatua tu kutoka paradiso. Mungu aliwapatia zawadi. Angalia, yani aliwapa wisdom, hekima. Kipindi hicho watu walikuwa na teknoloji ya hali ya juu. Zawadi ambayo inazungumziwa hapa, hatua tu kutoka mbinguni. Walikuwa na teknoloji kutoka mbinguni. Angalia, zawadi nono. Mungu alitoa zawadi nono. Nao walikuwa na nguvu ya mwili, wale magiant walikuwa na nguvu ya mwili na akili ambayo wanadamu wanayo sasa, wazo hafifu. Hakuna akili ya mwanadamu wa leo inaweza ikafikia wale magiant, hata kina Elon Musk, kina hawa Bill Gates. Sikia, hakuna inayoweza kufikia. Sikia, lakini baada ya Mungu kuwapatia wale magiant technology, hekima, wisdom, Tunaambiwa ya kwamba walitumia fadhili zake, yani fadhila za Mungu walitumia, angalia, na nguvu ambazo Mungu aliwapa kwa makusudi ya ubinafsi, kuhudumiana kwa tamaa zisizo halali na kuridhisha kiburi. Walimfukuza Mungu katika mawazo yao, walidharau sheria yake, walikanyaga kiwango chake cha tabia katika vumbi. Walikataa the character of Christ, walikataa kuwakilisha the character, tabia ya Mungu walikataa kuwakilisha. Angalia, walijifurahisha katika anasa za dhambi, wakiziharibu njia zao mbele za Mungu na kupotoshana wao kwa wao. Kwa hivyo teknolojia ambayo tunafaa tuwe nayo, ambayo tumepatiwa na Mungu, inafaa ndani yake kuwe na kumtukuza Mungu. Sasa hawa walipewa, hawa kabla ya gharika, the giant antediluvian, sikia, walipewa, lakini walitumia kwa ajili ya anasa zao, kwa ajili ya kiburi chao. Badala hiyo isaidie kueneza hiyo teknolojia, isaidie kueneza neno la Mungu, isaidie kuwanufaisha watu wengi. Maandiko inasema ziliongeza kufaidisha tamaa zao na kaongeza kiburi, tamaa zao zisizo za halali, kuridhisha kiburi. Walimfukuza Mungu katika mawazo yao. Kama leo kuna watu hawamkupendi Mungu. Wewe hujaona watu wamesoma mpaka wanasema mwanadamu alitoka kwa chibanzi. Hiyo ni nini? Si ni akili wamesoma kule. Hujasoma historia ya evolution, my friend? Wanamfukuza Mungu. Kwa hivyo wale magoliathi walimfukuza Mungu. Leo watu wanamfukuza Mungu kupitia the doctrine ya evolution. Sikia, katika mawazo yao, number one. Number two, wanamfukuza Mungu kwa kuamini utatu ambayo haipatikani kwa Biblia. Nyinyi hamjui nini kinaendelea? Hamjui nini kinaendelea, my friend, nawaambia tu ukweli na mapema. You don't know what is going on, my friend. Watu wanyenyekee na waombe. Watu wajitahidi kusoma neno la Mungu na waelewe ukweli. Sikia, maandiko yanasema walijisifu. Angalia tabia hizo hizo ambazo tumezishuhudia leo. Nyinyi hamjaona leo watu wakijisifu na pesa kwenye mitandao? Leo watu wanajisifu, wanaonyesha Mercedes Benz, wanaonyesha Masubari, wanaonyesha pesa. Mtu anakuonyesha madola amepanga kwa nyumba yake, amepanga, wanajisifu. Sikia, leo watu wanajisifu kwa maumbile waliopewa mazuri, wanaonyesha kutamanisha wanaume wengine, wanafanya watu wengine mpaka wanakuwa na tamaa ya kwenda kuongezewa makalio. Sikia, Mungu aliwabariki, lakini wanatumia kwa kujisifu, wanatumia kwa njia ambayo haimpendezi Mungu. Sikia, sasa tunaambiwa mambo hayo yanapoendelea. Sikia, jeuri na uhalifu uliijaza dunia. Leo tumeona jeuri, tumeona uhalifu umeijaza dunia, wala uhusiano wa ndoa wala haki za mali hazikuheshimiwa. Leo ndoa zinavunjwa kwa sababu ya vitu kama hizo. Mali za watu haziheshimiwi, zinachomeka. Hamjashuhudia? Gikomba kuna moto saa yote, katika masoko makubwa kubwa moto, mali haziheshimiwi. Sikia, maana kuna watu wenye tamaa wanakimbiza ajenda zao. Sikia, na vilio vya waliodhulumiwa vikaingia katika masikio ya Mola mlezi wa Sabato. Kwa kutazama maovu yao, wanadamu walibadilika, na hata Mungu hangeweza kustahimili uovu wao tena, nao walisombwa na gharika. Angalia, tunaambiwa jeuri hilo, tunaambiwa jeuri hiyo, uhalifu huo unapoijaza dunia kama tunavyoshuhudia leo, wala haki za ndoa hazipatikani tena, kuheshimiwa kwa mali hazipatikani tena. Maandiko zinasema vilio vya wale wanaodhulumiwa vinapanda juu hata leo, hata kwenye kizazi chetu. Hamjasikia vilio vya wamama? Si nimekuwekea kilipo hapo ya kwanza, wamama wakilia, hatutaki chakula, tunataka watoto, vilio hivyo. Sikia, maandamano kule, wapendwa wetu wamekufa. Angalia hizo vilio, hizo vilio vinapanda mbinguni. Lakini vilipokuwa vinapanda mbinguni, Mungu akivumilia, alihakikisha akaangamiza watu na maji. Maana aliangalia akaona uovu wao umezidi. Hivyo ndivyo itakavyofanywa kwenye ulimwengu wetu. Wewe usione tu migomo, maandamano nini, nia moja ya kina wewe. Tumeambiwa kwenye kitabu cha Zaburi wanashauriana juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Inamaanisha ziendani na mipango wa Mungu. Kwa hivyo what next are we waiting? The destruction from God. Sikia, kaa ukijua hivyo. Kaa ukijua hivyo.
Sikia, tunasoma kitabu ambacho kinaitwa Desire of Ages 633.2 inasema, how was it in Noah's day? God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thought of his heart was only evil continually. Kipindi cha Nuhu, Mungu aliona imagination, mawazo ya wanadamu ilikuwa mbaya, wanawaza baya. Sikia, the inhabitants of the antediluvian world turned from Jehovah, refusing to do his holy will. Angalia, wale majitu ambao walibarikiwa na hekima ya Mungu, sikia, walikataa kwenda kwa mpango wa Mungu. They refused to do his holy will. They followed their own unholy imagination and perverted ideas. Walifata mawazo ya akili zao. Angalia, wakajibunia, walifata mawazo yao wenyewe machafu na mawazo yaliyopotoka. They followed their own unholy imagination and perverted ideas, na vitu vya kubuni, wakafata vitu vya kubuni, vitu walivyojibunia mambo zao. Kama vile leo tunaona watu wanabuni maroboti, watu wanabuni vitu vya kusitisha, wanabuni vyakula vya GMO, wanabuni vyakula ambavyo havimpendezi Mungu, vyakula ambavyo havina madini, wanabuni vitu my friend, perverted ideas. They followed their perverted ideas. It was because of their wickedness that they were destroyed. Kwa sababu ya hiyo waliweza kuangamiza. And today the world is following the same way. Ndio nikakwambia mjipange. Hata leo dunia imefuata hiyo mkondo. The world is following the same way. It presents no flattering signs of millennial glory. The transgressors of God's law are filling the earth with wickedness. Angalia, uvunjaji wa sheria za Mungu imeijaza dunia uovu. They are betting, they are horse racing, they are gambling, their dissipation, their lustful practices are fast filling the world with violence. Mojipange, ndugu yangu, jipange, mojipange. Sikia, kwa hivyo wafalme wanapokuja huko na nia yao moja, kuleta mipango, mabadiliko ya nchi, climate change. Sikia, wanapong'ang'ana na hiyo mipango, kuleta mapikipiki za stima, kuleta magari za stima. Angalia, tunaambiwa nia yao ni juu ya Bwana na Masihi. Alafu kuna wengine nao pia tunaambiwa wanavunja sheria za Mungu, zimesababisha utukufu wa Mungu naondoka duniani. Tunaambiwa wanaendelea kujaza dunia uovu kwa betting zao. They are betting, they are horse racing, they are gambling, their dissipation, their lustful practices are fast filling the world with the violence. Dunia yetu imekwisha. Wewe usikae hapo useme my friend, my friend, mambo ni sawa. Mambo si sawa. Musidanganyike ndugu zangu, mambo si sawa. Je, kuna betting, kuna horse racing, kuna gambling, dissipation? My friend, tunaambiwa vitu hivyo vimejaza dunia vilio, vimejaza dunia vilio, violence, vurugu. Sasa vimeijaza vipi? Bettings, horse racing, gambling vimejaza dunia vilio vipi? Maana maandiko anasema vimeijaza vurugu, vimeijaza vilio. Nyinyi hamjaona watu wakijinyonga, watu wakijinyonga juu wamebet wakakuliwa pesa. Angalia wapendwa wao wakilia, hizo vilio nafikiria zinaenda wapi? Si vinajaza dunia hizo vilio, vinapanda mbinguni, watu wamekufa. Hebu angalia hizo video.
Uchungu wa kumpoteza mpendwa, jamaa na marafiki wakijaribu kustahimili machungu. Hii ni baada ya mwili wa jamaa anayedaiwa kuwa mfanyikazi wa KRA kwa jina Mesha Keith Bwisa kupatikana akiwa amejitia kitanzi. Bwisa mwenye umri wa miaka 27 anasemekana aliacha ujumbe mdogo kuwa amejitoa uhai kwa sababu amepoteza fedha nyingi kupitia mchezo wa kamari. Inadaiwa familia ya mwenda zake walikuwa na sherehe nyumbani kwao. Baada ya kukosa kumpata kwa simu, Wakaelekea alikokodi chumba eneo la Shikambi mjini. Baada ya kumsaka na wakapata mlango umefungwa kwa ndani, jambo lililowalazimu kuwatafuta usaidizi kwa maafisa wa polisi.
Tumesikitishwa sana na kifo cha mmoja wetu ambaye anaitwa Keith, na tumejua tu saa hizi, hatukuwa tunajua ametuacha. Kwa hivyo tuko na huzuni mwingi, kwa maana yeye ni kijana mpole, huwa hana maneno mengi.
Hatukuwa tumejua chochote, ndio tumeona mapolisi wakikuja tukafata, ndio tumeona ati jirani yetu amekufa.
Alimuona Wednesday, ndiye alimuona siku ya mwisho, na mlango imefungwa. Mandugu zake wamekuja wakamuuliza, wakaenda wakaleta ufunguo Malemba. Sasa vile walifungua mlango na chapia chini ilikuwa imefungia ndani. Sasa ndio wakaamua waende wafanye nini, waende waite polisi. La, sasa wamepata akiwa ndani kama amefariki na jiko lilikuwa karibu na yeye.
Kile kilichowalazimu maafisa wa polisi kubomoa nyumba ili kumfikia chumbani humo walipokutana na uvundo, mwili ambao unadaiwa umekuwa ukioza tangia siku ya Krismasi.
Bibi alikuwa siku hiyo, siku ya Krismasi. Sasa huyo bibi hapana onekana kutoka siku hiyo.
Na ile kitu ameandika katika hiyo suicide note, amesema kwamba watu wajihadhari sana na betting. Kwa hivyo aliweka jiko na kufunga nyumba na akakufa kifo ya jiko, yani suffocation, ambaye baada ya postmortem tutahakikisha kabisa kweli ilikuwa namna hiyo.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha hifadhi ya Kakamega.
Angalia, familia zinalia, watu wamejinyonga because they are losing their money in betting. Mimi nakwambia kijana mwenzangu, mzee, mami, usiingie kwa betting my friend, si mpango wa Mungu. Lakini hali ya dunia ni ngumu, inasababisha watu wanaingia kwa hizo betting sites. Lakini mtego wa shetani, my friend, nakwambia it is the snare of Satan. Kwa hivyo na leo dunia imefanya vivyo hivyo. Waasi wa sheria ya Mungu wanaijaza dunia uovu. Wanaoweka dau betting zao kwa uweka dau kwao, mbio zao za farasi, kamari zao, upotofu wao, mazoea yao ya shiki, sikia, tamaa zao zisizoweza kubadilika zinaujaza vurugu ulimwengu. Angalia, na kwa sababu ya hiyo ulimwengu unaendelea kudhoofika, ulimwengu hautatulia, ulimwengu unaendelea kuingia katika historia nyingine ya maangamizi na kuja huko mbele. Nakwambia na ukweli. Angalia, Yesu alisema aje? Sikia. Angalia, kwa hivyo kuna vitu mingi ambazo zinatendeka kipindi hiki cha mwisho. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 7, akasema, Jesus said, you shall hear of wars and rumors of wars. Nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines and pestilences and earthquakes in diverse places. All these are the beginning of sorrows. Sikia, Yesu alitabiri hizo zote na tumeona. Tumeona earthquakes, tumeona rumors of wars, tumeona. Sikia, angalia 20 LTMS LT 334 1905 paragraph 4 inasema, the condition of things foretold by Christ has come. Yesu alisema kutakuwa na tauni. Sikia, mambo yaliyozungumzwa na Kristo yamekuja. We read that in Noah's day the earth was filled with violence. Tunasoma ya kwamba kipindi cha Nuhu dunia ilijazwa na vilio ama vurugu. Is there not violence in the world today? Je, hakuna vurugu ama violence ama vilio katika ulimwengu? Si vipo? Is there not a cruel bloodshed by those who are workers of iniquity? Hakuna umwagikaji wa hao ambao ni watenda mabaya, wanamwaga damu kwa kuua watu, kwa kutuma watu waangamize wengine. Is there not a cruel bloodshed by those who are workers of iniquity? We are surely living in the last days of this earth history. Kwa kweli tunaishi kipindi cha mwisho. Never have I have been so deeply impressed of this as for several nights in the past. I am stirred, deeply stirred.
With the conviction that we should now be truly converted every day as a vessels unto honor. Anasema kwa sababu ya hiyo mambo ambaye pia Ellen White ameonyeshwa, anasema tunafaa tuweze kubadilika, converted every day, tunafaa tubadilike kila siku, tuwe vyombo vitakavyo tukuza utukufu wa Mungu. Sikia, we must study the word in Deuteronomy. Twende tusome nini kilisababisha majanga ulimwenguni kwenye kitabu cha Deuteronomy. Mungu ametabiri pale, anasema ikiwa watu wangu watanitii, nami nitawamwagia mvua yangu, watakula mema ya nchi, lakini wakikataa majanga. Tusome, we shall read the Bible, we shall read the book ama the words of Deuteronomy, tuelewe. Si wewe tu kanisani kusomewa Zaburi na ujue hata kitabu cha Deuteronomy kiko na ujumbe gani? Kurukaruka na wewe, watu watoke kwa hizo vitu waanze kusoma Biblia yao waelewe. Inasema we are the children of Israel, renewed their covenant with the Lord. Our covenant with him is to be renewed. Agano letu na Mungu ni ya kwamba tubadilike, and all stubbornness of heart taken away. Lazima tuondoe ugumu wa mioyo. The Lord is in earnest with us. Mungu ataweza kutukumbatia, ataweza kutukubali, lakini atatukubali kama tutaelewa the word is spoken in the book of Deuteronomy. Tusome tuelewe. Atatukubali kama tutakuwa convert na agano lake la milele. Angalia, sikia. Kwa hivyo tunapofanya matengenezo katika imani, tunafaa tufanye matengenezo pia katika kuonyesha jamii ni wapi tumefikia katika historia ya ulimwengu. Tunafaa tuonyeshe tabia mzuri, tuondoe ugumu wa mioyo. Kwa hivyo tunaita watu katika umoja wa imani. Umoja huo wa imani itatuelekeza ni wapi tunaelekea, itatuambia siri kubwa nini kinachoendelea ulimwenguni. Sikia my friend, hiyo ndio kitu ambacho tunafanya kikubwa, oneness in faith, oneness in doctrine. Maana tumeambiwa pia wafalme wa dunia wanajipanga. Kwa hivyo usipojipanga, usipokuja in oneness in doctrine of the truth, katika umoja wa imani ya kweli, wana matengenezo kipindi cha mwisho, my friend, utapangwa na wafalme wa dunia. Hiyo nakwambia na mapema. Wewe hujaona ulimwengu ukijipanga, one world religion, one world government, the new world order, hizo mipango zote, wewe unajipanga wapi? Ndio naona lazima tuwe na umoja wa imani kama wana matengenezo, tukuje pamoja. Maandiko anasema when the day of Pentecostal fully come, they were all in one accord. Ili wamwagiwe mvua ya masika, walikuwa na nia moja, walikuwa wamekuja pamoja. Kwa hivyo wote ambao watakataa wito wa umoja katika ukweli, wito wa umoja katika kupeleka ujumbe wa Mungu, watapangwa na ulimwengu na watajipata kwa migomo, watajipata kutenda vitendo ambavyo havimpendezi Mungu. My friend, nawaambia hivyo. Ni hiyo ni ukweli na watu hawatatuelewa sasa hivi. Wachache ndio wameanza kuelewa, lakini wengi hawataelewa. Sikia, wengi hawataelewa. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Maandiko yanasema tunafaa tuondoe kiburi, stubbornness. Mimi siwezi kaa na nyinyi, mimi ni wa imani hii. Wewe shauri yako, wewe endelea kukaa hapo. Sisi tumeamua na wote walioamua kuja katika umoja wa imani kumtangaza Mungu wa pekee wa kweli, tuendelee kushikilia hapo na tuendelee kujifundisha mambo ambayo hatukuwa tunayajua hapo, kama wanafunzi walivyofanya. Usidanganyike atienda twende sijui kwa kikundi kingine, twende kwa kikundi kingine. Angalia ni kikundi gani tunaenda, kwa kikundi kilicho na mpango, mpango wa kuleta watu pamoja, kuwafundisha ukweli, maana historia ya ulimwengu hivi karibuni inafungwa. Lazima tuwe na umoja ili tupokee mvua wa masika. Hiyo nawaambia na mapema. Tunasoma kitabu kinaitwa 16 LTMS. Angalia tunapoendelea, alafu nikuonyeshe matukio ya ulimwengu vile yalivyo sasa. 16 LTMS MS 127 1901 paragraph 10. Sikia nasema, this world is our field of missionary toil, but how few among Seventh Day Adventists have realized this. Tunaambiwa ulimwengu huo it is a missionary toil, my friend, lakini Waadventista wengi hawajajua nini kinachoendelea ulimwenguni. But how few among Seventh Day Adventists have realized this. Ni Waadventista wangapi wameelewa hii? Si tunaona saa hii Waadventista wenyewe wengi wako kwa gambling, wako kwa ponki, sikia, wako kwa gambling, wanang'ang'ania mashamba, wanaiba zaka, wanafanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu. Sikia, how many Adventists have realized this. The condition of our large cities is represented by the condition of the world before the when God saw that the wickedness of man was greater in the earth, and that every imagination of the thought of his heart was only evil continually. Sikia. Kwa hivyo historia yetu inajirudia kipindi cha Nuhu. Elewa hiyo mpenzi msikilizaji. Elewa hiyo, na naomba na naomba na naomba na narudia. Historia ya kipindi cha Nuhu inajirudia. Matukio hayo tunayaona leo na kuwekea video hapo angalie. Sikia. Tunaongea kitu ambacho kiko na facts, kiko na evidence. Tunaambiwa lakini Waadventista wengi wamelala. Hawaelewi. Na ni kweli tumeona wamejiingiza kwa ponki, wako kwa mali za dunia, bettings. Sikia. Hawataki kuwa na advanced right, advanced light. Hawataki kuwa advanced in truth. Hawataki kuelewa ni nini, hawataki kuelewa historia yao. Tumetoka wapi, tuko wapi kama Waadventista. Wamelala. Mtasaidiaje ulimwengu? Mtasaidiaje ulimwengu? Tunaambiwa the condition of our large cities is represented by the condition of the world before the flood. Sikia. Angalia. Kwa hivyo mambo yanayoendelea katika miji zetu sio mambo mapya, yalikuweko hata zamani. Haya, angalia hiyo mambo.
Look carefully at the guy in the green. Hit at speed, but then gets himself up. At least 20 people have now been killed in anti-corruption clashes in Nepal, with hundreds more injured.
Corruption! We are fighting against corruption. This is the motto of our protest. Fighting against corruption.
High-velocity water cannon and tear gas were the weapons of choice for police against what organisers have dubbed the Gen Z protests. So how did this all start? Young people have been taking to the streets to rally against a government social media ban that saw the likes of Insta, X and TikTok taken away. This came after a Nepo Kid campaign put the spotlight on the lavish lifestyles of the children of politicians. But the problems run deeper. Youth unemployment is high across Nepal, and claims of government corruption are rife.
All the Nepalese citizens are fed up of corruption. Every youth are going outside the country, so we want to protect our youth and make the country's economy better. For that, we need a new youth, new power, and new politicians who are well educated to move the country forward.
Under pressure, the government lifted the ban and the Prime Minister has now resigned. They had said after an emergency meeting on Monday that they made decisions to address the demands of Gen Z. But the government had justified the ban by saying they wanted to tackle fake news, hate speech and online fraud, an argument young protesters just weren't buying.
Our demand and desire is for peace and to end corruption so that people can actually work and live back in the country. We will work to continue pressure on the government.
The clashes haven't stopped. Kathmandu's international airport suspended flights, and the former Prime Minister's residence has been ransacked by protesters. But with the indefinite curfew seemingly being ignored and protests spreading to other regions, anger towards the government shows no signs of letting up.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akan berbuat yang lebih baik. Terima kasih. Dulur-dulur kok nggak komitmen ya?
I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Tunamalizana na nyinyi. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go.
Government treat us like foreigners in this place. We are rejecting every single bill in that finance. We are rejecting it, every clause. We are not asking for any amendment. We are asking for them to reject it. The MPs have failed us. We are going to take power with our own hands, and we are not afraid.
Hii ni main road. Hii ni main road.
Inatokea pale wale makura walikuwa. Hapo ukienda hivyo kwa mtindo, hata mtindo.
Eneo la Kibra, haswa mtaa wa mabanda wa Kibra. Kwa sasa niko katika eneo la Woodley, barabara ya Woodley hapa kutoka Joseph Kang'ethe kuelekea Fort Jesus, ambapo kuna makabiliano kati ya makundi ya vijana pamoja na maafisa wa polisi, na vijana wanarushia maafisa wa polisi mawe pamoja, huku maafisa wa polisi wakijaribu kuwasukuma nyuma wakitumia vitoza machozi. Na haya ni makabiliano ambayo yamekuwa yakiendelea kuanzia saa 5 hadi sasa kutoka eneo la Olympic pale maeneo ya Olympic, Mpaka kuelekea barabara huku ya Woodley na pia maeneo ya Karanja, na kwa sasa ni makabiliano tu ambayo yanaendelea hapa hivi, na kitu ambacho nimeweza kushuhudia ni kwamba kwa sasa kuna magari mawili ambayo yameweza kuteketezwa hapa katika eneo la Woodley, ambapo gari moja limeweza kuchomwa hapa na gari pia jingine pia limeweza kuteketezwa, huku maafisa wa polisi wakiendelea kukabiliana na hawa vijana kwa mawe na vijana wanawakabili maafisa wa polisi kwa kutumia mawe, huku maafisa wa polisi wakijaribu kuwadhibiti kwa kutumia vitoza machozi. Kwa hivyo hali hapa kwa sasa Kibra si hali nzuri, na kuna mshike mshike wa makabiliano na mawe, na tunaendelea kufuatilia jinsi hali inavyoendelea. Na cha msingi ni kwamba maafisa wa polisi wanajaribu kuwazuia hawa vijana ambao wamejihami kwa mawe kuweza kuelekea kwenye barabara ya Ngong, maanake wanataka kutumia barabara ya Ngong na pia maeneo mengine haswa ile sehemu ya reli, kuweza kutumia sehemu hizo mbili haswa kuelekea katikati ya jiji la Nairobi, maanake hilo ndilo lengo lao, na hili ni swala ambalo maafisa wa usalama wanajaribu kuzuia. Na nimeweza tu kushuhudia malori matatu ambayo yamejaa maafisa wa polisi waliojihami kwa marungu na vitoza machozi ambao wamefika hapa kuweza kudhibiti hali. Kwa hivyo kwa sasa katika mtaa wa Kibra, maeneo ya Woodley, Joseph Kang'ethe, Fort Jesus na kule maeneo ya Karanja pamoja na Olympic, kwa sasa hali ni mbaya, na kwa sasa ni makabiliano yanaendelea na hakuna shughuli nyingine ambayo inaendelea katika maeneo haya. Maduka yamefungwa, watu ambao wanaishi kwenye makazi yao wamefunga milango yao, na pia shule zote ambazo ziko katika maeneo haya pia zimefungwa, na ni hali ambayo kwa sasa inaendelea kuwa ya makabiliano. Kwa hivyo kwa sasa ni hayo tu, tutaendelea kuangalia jinsi mambo yanaendelea na tuweze kuona jinsi hali itakavyokuwa na iwapo hawa maafisa wa usalama wataweza kudhibiti hali hapa katika Kibra, ambao ni ngome ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Labda nikuache uangalie kidogo mambo yanaendelea pale. Wameweza kurudisha mmoja vitoza machozi kwa maafisa wa polisi hapo, na ndio hali ambayo inaendelea hapa kwa muda wa saa 3 hivi sasa.
Angalia matokeo hayo yanapoendelea. Angalia, sikia, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila utafakari ubatili. Sikia mpenzi msikilizaji, kuna mahali vitu hizo zinaelekeza watu. Sikia 20 LTMS LT 334. Angalia, inaendelea kusema paragraph 4 1905 inasema, we must arouse the people, we must be true and obedient, for the world is to see in us the working of the Spirit of God. We must draw near to God, that he may draw near to us. We must make a perfect surrender. We cannot venture to run any risk. Sikia. Roho Medemi nasema tunafaa tuonye watu. Tunafaa tuamshe watu. Haya matukio haya. Usianze kukunja mkia ama kuungana na wao useme ni vizuri mnafanya. Hapana. Lazima tuamshe watu wa ulimwengu. Tuambie nini kinakuja mbele. Tuambie ni nini kinachoendelea. Sikia. Lakini tumeambiwa pale juu na quotation ya kwanza, Waadventista wengi hawajui nini kinachoendelea in our large cities. Sikia, maana wamelala, walinzi vipofu. Sikia. Ndio nikauliza wewe uko wapi? Uko wapi? Jiunge na watu wanaoamsha watu kuhusiana na matukio ya kipindi cha mwisho. Jiunge na watu wanaokusanya watu katika ukweli. Mungu anangojea wana matengelezo wakuwa in one accord, aweze kuwamwagia mvua ya masika. Sikia, we must arouse the people.
Inaendelea kusema, for the world is to see in us the working of the Spirit of God. Dunia lazima ione Roho wa Mungu akitenda kazi ndani yetu. Lakini leo inahuzunisha sana, wana matengenezo hatuoni roho yao, hatuoni roho ya Mungu ndani yao. Wengi wako na chuki, wengi wametangana, wengi wanachukiana, wengi wamekusanya vikundi kwa sababu ya pesa. Ukiwaambia tuungane hawataki. Ukiwaambia tuungane hawataki kwa sababu ya pesa. Hawataki. Kazi yao wanaona tukiungana pesa yetu itaenda. Sasa my friend, mimi nasema na nasema, hatufai kufanya matengenezo kwa sababu ya pesa. Hatufai. Hata kama ni mimi ningekuwa na kikundi, alafu nione kikundi kingine kinahubiri ukweli na kiko na nia kufanya kazi kuunganisha watu, mimi ningeenda hapo. Nawapeleka watu hapo. Sikia. Kwa hivyo leo watu wamedhoofishwa, wamefumba macho na pesa. Sikia, na personal issues. Ule yako hivi, ule my friend. Kwani mhubiri ndiye anapeleka watu mbinguni? Kama kweli tunasema mhubiri anafaa peleka watu mbinguni, Daudi angekubalika mbele za Mungu. Maana kama kuna mtu alikuwa na wanawake wengi ni Daudi. Lakini Mungu anasema it is a man after my heart. Sikia. Kwa hivyo tunafaa tusikilize ujumbe. Maana yule ambaye anahubiri ujumbe, hata mimi ninayehubiri ujumbe ni mwanadamu kama wewe. Si ati ya kwamba siwezi anguka, siwezi tereza, na ninaweza nikatereza. Lakini ni jukumu lako kunisaidia, kunionyesha makosa yangu. Niambie hapa umefanya makosa, kuniombea, kunirekebisha. Lakini makosa yangu haimaanishi ya kwamba sasa nikiwa nimeanguka ama nimefanya makosa, sasa mimi hata ujumbe ambao nilikuwa nahubiri ni ujumbe wa uongo. Unajua watu wameweka mawazo kwa akili yao hivyo. Wamefikiria kwa akili yao hivyo. Hapana. Watu waondoe hiyo mawazo. Kama ingekuwa ni hivyo, Daudi angekubalika. Kama ingekuwa ni hivyo, sikia. Nani anaitwa nani? Musa. Musa angekubalika, maana aliua mtu Misri. Lakini anarudi kuokoa wa Misri hao hao. Na hao hao wa Misri walishuhudia akiua mtu. Sasa kama kweli hao wa Misri wangekuwa na grudge ya mauaji aliyofanya Musa, ona wangekubaliana na Musa. Si wangesema unataka kwenda kuua kama ulivyoua mwingine. Na kuna baadhi walimwambia hivyo. Kwa hivyo tuachane na mambo ya binafsi ya mtu. Kila mtu ako na dhambi yake ambayo anang'ang'ana nayo. Ni wakati wa kuombeana. Mambo na dhambi tuachie Mungu na mtu na kuombea wenzetu na kuwasaidia. Tusifanye kama kuwa chuki kwa kutenganisha watu na ukweli, kwa kutenganisha watu na nia la ukweli. Tukienda kwa hiyo njia hakuna mahali tutaenda. Hiyo nawaambia na mapema. Hakuna mahali. Ndio naona quotation ya kwanza akasema we have to remove our stubbornness. Tuondoe majivuno, tuondoe kiburi kwanza. Mungu atusaidie sana. Maana quotation inasema ulimwengu inafaa ione roho ya Mungu ndani yetu. Tunafaa tumkaribie Mungu. We must draw near to God that he may draw near to us. Tumkaribie Mungu ili naye akuwe pamoja nasi. We must make a perfect surrender. We must make a perfect surrender. Tunafaa tufikie kiwango cha kuwa perfect, kujiwakilisha kwa Mungu. Sikia. Angalia. Kwa hivyo tunapoona matukio haya, maandamano, migomo, strikes, hizi vitu zote hizi, sisi kama watu wa Mungu tunafaa tuje pamoja. Sikia, tusaidiane katika madhaifu tulio nayo, tushauriane, tujue tutaachaje, tujue, tuombe Mungu atusaidie, maana ulimwengu inatuangalia. Ulimwengu, we have to make a perfect surrender to God. Hiyo ndio kazi ambayo tunayofanya. Sikia vile pia Roho Nabii anaendelea kusema, tunapoona matukio kama hiyo, anasema pia jambo gani lingine ambayo tunafaa tufanye. Inasema we must begin to labor on the subject of temperance. We must begin. Saa hii ndio wakati sasa pia tufanye matengelezo kwa temperance zetu. Sijui temperance mnahitaji kwa Kiswahili. Temperance. We must begin to labor on the subject of temperance. We must make this matter up in the way that the Lord has often presented to me should be done. Na hiyo issue ya temperance ambayo kila mwanadamu anafaa kuwe nayo, yaani kujidhibiti kwa mwili. Kujidhibiti. Tuweze kujifundisha kujidhibiti mwili yetu. Nini tunakula? Nini tunakifanya?
Ellen White anasema tutafaa tuweze kufanya practice, tujizoeshe, tujaribu kucontrol mwili wetu. Na tucontrol mwili wetu kulingana na vile Ellen White alivyoonyeshwa, kula vyakula ambavyo Ellen White ametoa. Sikia. Sasa hapo ndo kuna mtihani mkubwa, maana wote ambao hawatajifundisha, hawataweza kuwa na self control kipindi hiki cha mwisho, wataweza kulia, wataweza kulia, wataweza kulia. My friend, nawaambia na mapema, wewe hata kama ni mwana matengenezo na ufanyi matengenezo ya afya, haufanyi matengenezo ya temperance, kujicontrol. Mungu hajatuita tukiwa watakatifu, Mungu hajatuita tukiwa perfect. Kwa hivyo tulipoitwa tulivyo jinsi tulivyo, ni wakati wa kubadilisha mulo wetu, ni wakati wa kubadilisha our dress reform. It is time to change our temperance. It is time to change speech reform. Angalia, Mungu atusaidie. Sasa kwanza hapa kwa temperance ndio mimi naomba Mungu atusaidie sana, maana wengi wanalia. Nyinyi hamjaona hata ulimwengu, tuachane na sisi ulimwengu. Watu wanalia maana hawakukuwa na self temperance, hawakujifundisha kujidhibiti miili yao. Kwa hivyo mwana matengenezo ili afaulu kipindi cha mwisho, anafaa ajidhibiti na aweze kujicontrol. Tutumie vitu ambavyo Ellen White ameshauri. Let us go back to Eden. Mungu atusaidie sana, maana tukikosa kufanya hivyo, hebu angalia kwanza hawa kwanza, acha nikuonyeshe vile wanalia hawa vile wanalia. Sikia,
Na Wakenya waliofika kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi wakitumia bima ya SHA wamesalia njia panda kufuatia hatua ya hospitali hizi kusitisha huduma zake kupitia bima hii ya serikali. Muungano wa hospitali za mashinani, mjini na zile za kibinafsi RUPHA ilisema imechukua hatua hii kwa kuwa serikali haijalipa deni. Na kama anavyoripoti Crispin Otieno, baadhi ya wagonjwa wamelazimika kurudi nyumbani bila matibabu kwa kukosa pesa.
Siku mbili tu baada ya muungano wa hospitali za kibinafsi mashinani na mijini chini ya mwavuli wao wa RUPHA kutangaza kusitisha matumizi ya bima ya SHA katika hospitali zote zilizo chini ya muungano wao, kilio kimeanza kusikika kutoka kwa maelfu ya Wakenya ambao sasa wameanza kupigwa na butwaa wanapofika hospitalini na kulazimishwa kutumia pesa taslimu badala ya bima ya SHA ili kupata huduma za matibabu. Kaunti ya Kisumu, baadhi ya waliokuwa wakitafuta huduma za matibabu wakiduwazwa.
Nileta mgonjwa hapa ndani asubuhi mida ya saa 2 hivi. Kuingia nilikuwa najua nitashughulikiwa vizuri. So in the process nikaambiwa SHA haifanyi kazi. Initially nilikuwa nishalipa SHA the whole year.
Hii maneno ya SHA haifanyi kazi kabisa. Tulilazimishwa tulipe kwa mwaka mzima, lakini haitusaidii hata kidogo. Sasa sijui kama tutaenda kwa waganga kama wakati ya zamani ama tutafanya namna gani ili tupate matibabu.
Baadhi ya wasimamizi na wahudumu wa hospitali hizo wakisema mrundiko wa madeni ya mamilioni ya fedha kutoka bima ya SHA ndizo chanzo cha hatua yao.
As from last week, we can't use SHA because we have a lot of disappointments. So our patients, when they come, they must pay cash so that they can receive their treatments. Hatujalipwa for past the last 2 months. Sasa tunapata changamoto sana kukuwa na wagonjwa wetu inpatient.
Tuko na changamoto, tuko na very big challenge because a patient comes knowing that SHA is working, habebi pesa, lakini akifika hapa tunamwambia, itabidi tumwambie SHA ilipi, itabidi ulipe consultation ama registration ama you pay for this, na saa ingine hakubeba, so that it's a challenge.
Hali sawia pia imekumba familia kadhaa kaunti ya Kisii, wengi waliofika katika baadhi ya hospitali za kibinafsi wakilazimika kulipa pesa taslimu, wengine wasiojihami na pesa hizo wakilazimika kurejea nyumbani. Na fahali wawili wanapopigana, Wakenya wamesalia kuhangaika kwenye mvutano huu wa malipo kati ya serikali na hospitali za kibinafsi.
angalia, umeona watu wanalia, wamerudi nyumbani kwa sababu wamekosa kutibiwa, wamerudi bila matibabu. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayoendelea kipindi cha mwisho ambayo lazima let us awake, lazima tu arouse our people waweze kuelewa ni nini tunafaa tuweze kufanya ili tusijipate kwa situation kama hiyo. Angalia, watu kwa sababu ya kukosa temperance wamejisababishia magonjwa. Angalia, Kwa hivyo wanang'ang'ana kwa sababu wako na magonjwa, wachukua angalao NHIF, angalao SHA, wakienda bado ndio matatizo, corruption kila mahali. Watu wanalia. Sikia. Ndio katosha nikasema kipindi ambacho tumefikia, kipindi hiki cha mwisho, we must begin to labor on the subject of temperance. We must take this matter up in the way that the Lord has often presented to me should be done. Let's go back to Eden. Angalia, hiyo tu ndio itakuwa the only way tusijipate kwa matatizo kama hayo, tusijipate kwa majanga kama hayo. Sikia, TE 192.1 inasema we need a carefulness in habit of diet should be impressed on the mind of all student. Inaambiwa tunahitaji tuwe na uangalizi mkubwa sana kuhusiana na lishe ambayo itawakilishwa mbele ya wanafunzi. I have been instructed that those attending our schools are not to be served with flesh foods or with the preparation of foods that are unknown to be unwholesome. I appeal to all to refuse to eat those things that will injure the healthy. Thus they can serve the Lord by sacrifice. Ellen White anaambiwa ameakilishwa na anashauri. Sikia, anasema hata kwa shule zetu, wale ambao wanakuja kwa shule zetu wasikule vyakula vya nyama. Wasikule nyama, flesh foods, bali wakule chakula ambacho ni cha asili. Anasema, anatushauri tuweze kukataa hizo vyakula ambavyo vitadhuru, na sio nyama peke yake. Najua kuna watu wengi wanaweka chuki kwa nyama ama kwa maziwa. Ellen White akatazi nyama peke yake. Anasema, I appeal to all to refuse to eat those things that will injure the healthy. Vyakula vyovyote ambavyo vinadhuru afya zetu lazima tuzikatae. Sikia, lazima tukatae. Lazima tukatae. Lazima tukatae. We must labor on the subject on temperance. Lazima tukatae for us. Na inasema hiyo tu ndio njia nzuri ambayo tutakayojitoa kama sadaka kwa Mungu, kama dhabihu kwa Mungu. Tutakapokamilisha kuwa perfect in temperance, kufanya matengenezo ya lishe, it is a sacrifice unto Lord. Ona watu wanalia, nenda hospitali hawapati matibabu, alafu wewe mwana matengenezo tukuone kwa TV ama mimi mnione kwa TV ati nimepata kansa na sijatibiwa. My friend, hiyo ni huzuni kiasi gani? Hiyo ni huzuni kiasi gani? Sisi ndio antidote ya ulimwengu. The world must be aroused and they have to see the spirit of God in us, the power of God in us. Sikia, ndio naona ile watu anasema we have to be carefulness in habit of diet. Angalia nini unakula, angalia saa hii nini unakula. Sikia, vyakula ambavyo vinadhuru afya zetu tuachane nazo. Mpenzi msikilizaji, achana na hizo vyakula. Mimi nasema achana nazo. Tunaendelea kuambiwa katika kitabu cha 20 LTMS LT 208 1905 paragraph 7 inasema, the quality of your blood is determined by the food. Let flesh meat alone. Achana na nyama, for it is injuring your health. Nyama inadhuru afya yako. Ellen White aliendelea kushauri watu waachane na hizo vyakula. Kwa nini naleta kansa ndugu yangu? Kuna mtu aliketi akaambiwa hii ni kansa, kula, alafu kesho yake akakula, akaamka akapatikana ako na kansa. Kuna mtu alikula kansa? Hapana. Si ni masoda hii yenye mnakunywa tu na hizi nyama zenye mnakula ambazo ziko na chemical, makuku za broiler hizi. Hizo hizo ndio zimesababisha watu wamepatikana na kansa. Kwa hivyo walikula kama chakula, mwishowe ikawa ugonjwa kwa miili yao. Kwa hivyo Ellen White anaonyeshwa kipindi cha mwisho tunafaa kuachana na nyama kabisa. Ay, turudi kwa mada yetu huko nilikuwa napitia by the way, maana tumeambiwa tunapoona mambo kama hayo tunafaa tuamshe mawazo yetu na kuamsha watu warudi kwenye mpango wa Mungu alisilia. Angalia, turudi kwa mada yetu. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sikia, pia tunaambiwa hivi, nini kilikuwa kikitendeka kipindi cha Nuhu? Ni nini kilikuwa kikitendeka kipindi cha Luti? Lazima tuangalie, maana historia hiyo imejirudia kipindi cha mwisho. PP 157.2 inasema, Wakati Luti alipohamishwa hadi Sodoma, ufisadi haukukuwa umeenea ulimwenguni pote. Kwa hivyo wakati Luti anapohama, corruption, maana kuna corruption ambayo ilikuwa katika nchi ya Sodoma ambayo haikuwa imeenea ulimwenguni wote, lakini kipindi cha mwisho lazima tuone hiyo corruption, maana itakuwa imeenea. Angalia, at the time of Lot's removal to Sodom, corruption had not become universal. Angalia sasa, saa hii corruption ya kipindi kile imekuwa ulimwengu wote, sehemu zote, corruption kila mahali. Angalia. Kwa hivyo ndio naona leo hata anasema we must arouse people. Corruption kila mahali, si kwa SHA, si kwa nini, my friend. Sikia, angalia quotation hii inasema aje, 16 LTMS MS 47 1901 paragraph 3 inasema, the condition of the world today is represented by the condition of the world in Noah's day. Then we read, the earth also was corrupted before God, and the earth was filled with violence, and God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupted his way upon the earth. Na tunaambiwa hiyo ndio historia ambayo lazima ijirudie. Corruption, si kwa serikali, si kwa mashule, si kwa kazi, corruption. Tunaambiwa hiyo ndiyo ambayo itajirudia kipindi cha mwisho. Angalia, haujaona? Sikia, watu wanalia maelfu. Hebu wacha tuone kwanza hii video. Wacha kwanza nikuwekee uone corruption kwa SHA. Alafu anze kufikiria kuhusiana na afya yako. Maana usipozingatia to control your temperance, my friend, utajipata kwa hali kama hii. Mimi nakuamsha tu. Angalia. Wacha kwanza tusome hii quotation inasemaje? Tunaambiwa haje? Lot's experience. Sikia. The state of the world now is similar to that which existed in the days of Lot. Yaani hatua ambayo tuko sisi katika ulimwengu huu wa sasa. Hatua hii ambayo tunaona leo, migomo, nini, corruption, ni hatua ambayo ilikuweko kipindi cha Sodoma na Gomora. When Sodom's corruption called for the angels visit to the wicked city. Sikia, corruption hiyo ilipokuwa ikiendelea ilisababisha malaika wakuja washuhudie. Tunaona malaika walipokuja waliweza kushuhudia mambo mengi, si ushoga, mpaka wale wanaume wakataka kulala na hao malaika wakidhania ni watu wa kawaida, lakini malaika wakawapiga kwa upofu wa macho. Sikia, walipoona hayo maovu yote, angalia, malaika hao walikuja to see whether the cries coming up before heaven were of a such character that the inhabitants of the beautiful Sodom. Malaika walitaka kushuhudia vilio hivyo ambavyo vinatoka katika nchi ya Sodoma kama ni vya kweli. Kwa hivyo walijishuhudia. A city that had been so highly favored of God and so corrupted their ways before the Lord that there was no hope of their redemption. God's wrath was revealed so signally because the corruption of the Sodomites was so deep. The heavenly visitants could see for themselves that the Sodomites had passed the limit. Walipita viwango. Hao watu walipita viwango. Corruption, corruption, ushoga, corruption, hizo vilio vikapanda juu. Angalia pia leo vilio, angalia, sikia, ndio hizo.
Afya ya umma ya SHA kutoka iliyokuwa bima ya NHIF. Ila Wakenya katika baadhi ya sehemu nchini wamesalia bila huduma muhimu. Hii ni baada ya kufungwa kwa hospitali kadhaa kwa tuhuma za kughushi malipo na hata nyingine kutajwa kuwa hospitali hewa. Miongoni mwa hospitali hizo ni mojawapo ya hospitali za jadi katika kaunti ya Kisii ambako wakazi sasa wanalia ngoa kwani wanasafiri muda mrefu kutafuta matibabu. Crispin Otieno atufungulia jamvi la Nipashe hii leo.
Umekuwa mwaka mmoja sasa tangu Rais William Ruto kuongoza taifa katika hafla ya uzinduzi rasmi wa bima ya afya ya jamii ya SHA. Japo hatua zimepigwa hadi leo ikilinganishwa na mwezi wa kwanza tangu uzinduzi wa SHA, safari imekuwa yenye changamoto tele. Wakati mwingine, Waziri wa Afya Aden Duale akionekana kushinikiza mageuzi makuu hususan katika idara hiyo ya afya.
The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities.
Miezi kadhaa baada ya matamshi yake Duale, Hospitali kadhaa maeneo mbalimbali zilizimiwa mitambo yao ya SHA na shughuli za hospitali hizo kusambaratishwa. Katika kaunti ya Kisii, hospitali hii ya Nyanchwa ikiwa miongoni mwa hospitali ambazo licha ya kuwepo kwa miaka na mikaka, hali sasa ni tofauti. Kuzimwa kwa mtambo wa SHA hapa kukiathiri shughuli za matibabu, kwani SHA haifanyi tena. Matibabu hapa ni kwa wale walio na bima tofauti au walio na pesa taslimu. Mary Akoth ni mfano wa athari hii alipofika hapa kujifungua.
Kuzaa haikukuja vizuri vile, nikaenda wakaniweka hapo. Ikafika dakika ya mwisho, Mungu amenisaidia nikajisaidia vizuri. Sasa tena nilikuwa nafikiria tutatoka na SHA vile walisema SHA saa hii inafanya. Kumbe la sio hivyo. Ilinibidi niombe msaada kwa watu, wakanisaidia.
Wakati mwingine wenyeji hapa eneo la Nubia viungani mwa mji wa Kisii wakilazimika kuelekea mbali kutokana na uhalisia wa mambo wanapotafuta huduma za afya.
Kweli hiyo SHA itufanyie hapo Nyanchwa, juu Nyanchwa tumependa sana sisi wamama wa Nubia hapa. Sasa vile saa hii imekuwa ngumu, tunaenda Nyanchwa dispensary sasa. Hata kama imekuja immediately usiku, itabidi uzae kwa nyumba juu dispensary hapa haifanyi usiku, ni mchana tu.
Nikalemewa, sasa niko hapa katikati, nitarudi nyumbani tu, sababu kama SHA wameshafunga na SHA ndiyo alikuwa wanataka kunisaidia na SHA wanataka saa hiyo hiyo hela.
Ngoja ngoja inapozidi kuumiza tumbo, Wakenya walioathirika na hatua hii ya Wizara ya Afya wakizidi kuishi tu kwa imani kwamba ipo siku huduma za matibabu hapa zitarejea.
Kwa waziri wa afya Aden Duale leo amemkabidhi mkurugenzi mkuu wa idara ya DCI Mohamed Amin zaidi ya faili 1000 kwa uchunguzi kuhusiana na ulaghai wa bima ya afya ya SHA. Duale akitangaza kufungwa kwa hospitali 85 zinazochunguzwa kwa tuhuma hizo, amesema uchunguzi huu utafichua uongo kwenye malipo ya bima ya afya.
Sakata ya mamilioni ya pesa kudaiwa kuibiwa katika mamlaka ya SHA imeonekana kuwakera Wakenya wengi. Juhudi za hivi punde katika kupambana na wizi huo ni kufungwa kwa hospitali 85 zinazoshukiwa kuhusika katika wizi wa pesa hizo.
SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation.
Waziri wa Afya Aden Duale aliwasilisha faili 1188 kwa idara ya DCI na polisi, akidai kwamba kati ya faili hizo 190 zimewasilishwa na mamlaka ya SHA na 998 kuwasilishwa na KMPDC.
SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into three. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud.
Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law.
This exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted.
Hospitali zinazochunguzwa zinadaiwa kutoza malipo ya juu bila kutekeleza matibabu, kuwasilisha sajili gushi au kutoza malipo yasiyoambatana na huduma.
We have a comprehensive digital system built on artificial intelligence and a big data fraud engine. Over the last year, since the rollout of Taifa Care, this system has collected a vast amount of data, giving it the power to detect.
Duale amedai kwamba asasi kadhaa zinashirikiana katika kufanya uchunguzi zaidi ili kufichua ukweli wa sakata hiyo. Melita
Mtazamaji, wagonjwa katika kaunti ya Kiambu wataendelea kuteseka kutokana na mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 73 hii leo. Madaktari hawa waliandamana jijini Thika, kaunti ya Kiambu, kwa madai ya kutopokea malimbikizi yao. Zaidi, madaktari hawa wanasema kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu imewatelekeza na kutozingatia matakwa yao ya kupandishwa vyeo kazini pamoja na mazingira mabaya kazini. Mgomo huu umesababisha wagonjwa wengi kutafuta matibabu katika kaunti jirani, kusababisha foleni ndefu na utoaji huduma polepole kufuatia idadi kubwa ya wagonjwa.
This is the biggest level 5 that they have, which is not having doctors. The doctors are here behind us. You can see them, and they can attest that this is the truth, that they have not been at work for that long period. The interns that are supposed to be trained here cannot get trained because they're supposed to be trained by the consultants that are not at work.
We cannot have a smart city, yet health is deteriorating. A level 5 hospital is operating like a level 2. Every day we are referring all cases, including very simple injuries. That's very unfortunate.
Angalia corruption. Kwa hivyo lazima watu wajipange. Jipange wewe, hata unayenisikiliza, jipange. Sikia, jipange. Maana leo hakuna mahali utakimbilia msaada. Hakuna. Acha vile mnasema serikali saidia, serikali saidia, my friend. Kuna wakati utaenda msaada ikosekane. Sikia, maana corruption, because of corruption kila mahali. Angalia. Kwa hivyo dunia imebadilisha mkondo. Sikia, tunaambiwa hivi katika CL Country Living 17.2 inasema these cities are filled with wickedness of every kind. Imejazwa na corruption ya kila aina. These cities with strike and murders and suicide, Satan is in them, controlling men in their work of destruction. Under his influence, they kill for the sake of killing, and this they will do more and more. Tuendelee kungojea mambo makubwa, kaa ukijua hivyo. Sikia, miji hii imejawa na vitu vya kutisha kwa sababu ya uovu, because of the wickedness every kind. Sikia, migomo, strike, mauaji, suicides. Tunaambiwa shetani yako ndani ya mawazo ya watu akiwaongoza kwa ajili ya uharibifu. Sikia, kwani unafikiria mwanaume ataenda kulala na mwanaume mwenzake akiwa peke yake kama sio shetani ambadilishe mawazo? Si ni shetani? Sikia, leo mwanamke atendaje kulala na mwanamke mwenzake kama sio shetani ako ndani yake? Sikia, destruction, killing, mauaji ya kiholela. Sikia, and this they will do more and more. Tutarajia kuona mambo mengi. Sikia, 21 MR 101.5 inasema the time of trouble has already begun. We hear continually for riots and accidents of murders and robbers. Human life is no longer safe unless under the protection of God. God's servant must not be surprised that they meet with great difficulties and persecution at this time. Mwana vile tunashauriwa. Tunaambiwa wakati wa taabu umeanza, the time of trouble has already begun. Tumesikia vifo vya ajali visivyokuwa na sababu. Sikia, ajali. Tumesikia mauaji, wezi. Maisha ya mwanadamu haiko salama tena isipokuwa wajiweke mikononi mwa Mungu. Hiyo ndio only option. Sikia, wewe utaenda kwa mgomo upigwe risasi. Hujaona wenye wamepigwa marisasi wanakuja wanalia, naomba msaada, naomba nisaidiwe, siwezi enda tena kwa kazi. My friend. My friend. Kwa hivyo tusijiingize kwa vitu ambavyo tutajilaumu baadaye. Tusijiingize kwa vitu ambavyo vitatufanya tukosekane mbinguni. Usifikirie utakufa kwa mgomo upatikane mbinguni. Usifikirie utapigwa risasi hapo upatikane mbinguni. Quotation imesema maisha ya mwanadamu haiko salama kipindi hiki cha mwisho unless you place yourself before God. Jiweke mikononi mwa Mungu, ishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Waacha watu wa mataifa wafanye vitu zao. Hata kama watapandisha unga mpaka 1000, Mungu atafungua njia, utanunua. Mungu atawalisha watu kipindi hiki cha mwisho kama alivyowalisha Elia. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwisho tuzoeshe mawazo yetu kuishi kulingana na mpango wa Mungu. Saa hii sio wakati wa kuanza kuwaza kusema nataka pesa mingi. Watu wajiweke mikononi mwa Mungu. Sikia?
Review and Herald, June 14, 1906, paragraph 22 inasema, let us give our hearts to God, for we have only a little time remaining. Matukio yote yametendeka, migomo, strike, mambo zote, the prediction of the last day events has been fulfilled. Now it is our time to give our hearts to God. Ndio nikakwambia tuweke maisha yetu mikononi mwa Mungu. Sikia, leo sijaribu kung'ang'ana kwa sababu ya maisha yako, bali wacha Mungu ang'ang'ane kwa sababu ya maisha yako. Sikia, leo kuna watu wameng'ang'ana kwa sababu ya maisha yao, wakatumia nguvu zao, wakajipata wamejiunga kwa secret societies, wakajiingia, wakafanya mkataba na shetani kwa vyama vya siri, ili mnati waling'ang'ana wakitaka kuwa na maisha mazuri. Hawakuridhika na mkate ambao Mungu alikuwa anawapa wa kila siku. Hawakuridhika na mavazi ambayo Mungu aliwapatia. Walitaka kung'ara, walikuwa influenced na watu wengine. Leo kuna wasanii wengi wameingia kwa mtego kwa sababu ya kutaka kuwa maarufu, kwa sababu ya kutaka kuwa kama wasanii wengine. My friend, saa hii sio wakati wa kufanya hizo vitu. Shukuru kidogo ambacho Mungu amekupa. It is time. Let us give our hearts to God, for we have only a little time remaining. Tuko na muda mchache ambao umebaki, maana unabii wote umetimia. Tunangojea tu Sunday law. Kwa hivyo ni wakati wa sisi kujiorganize, kujiweka mikononi mwa Mungu. Tusiwe na tamaa ya pesa, tusiwe na tamaa ya kutaka kuwa kama wengine. Ridhika kama ulivyo, ridhika kama ulivyo, jikubali. Wacha kung'ang'ana, wacha kusisitiza na kuanza kung'ang'ana kusema oh, Mungu ameniacha, Mungu. Labda Mungu amekubali iwe hivyo ili usiingie kwa mtego. Kwa hivyo kubali hali kama ilivyo, zidi kuomba, lakini kubali matokeo. Sikia, because we have a little remaining time. Tuko na muda mchache. We are living in the last days. On every hand are signs of the end. Life is becoming more and still more uncertain. We hear of numerous wreck and other disasters. We hear of many who are killed in an instant without a moment's warning. Let us determine not to wait until a more convenient season before preparing to meet the Lord in peace when he comes. Let us give ourselves wholly to him and then work for the salvation of other souls from house to house. Kwa vile wote nashauri watu wajitayarishe, watu wajioje. Angalia, ni wakati wa kujitayarisha, tufanye matengenezo ya hakika. Reformation is needed. Mungu atusaidie sana. Tutakimbilia wapi? Let us place our heart to God. Leo vilio kila mahali. Nashangaa ukienda hospitali, ukienda kwa biashara za watu, ukikaa na watu. Juzi nilikuwa nimebebwa na jamaa mmoja ananiambia kwani dunia inaelekea wapi? Akijaribu kuniambia na mambo na SHA vile mambo imeendelea, anasema ulimwengu inaelekea, anashangaa. Tunafaa tuwape matumaini. Tunafaa tuwaelekeze, tuwaambie kwamba dunia haina muda mwingine tena wa kupoteza. Tusipoteze nguvu zetu nyingi kwa ajili ya kutenda mambo yasiyompendeza Mungu. Ni wakati wa kufanyia kazi wokovu wetu. Let us give our hearts to God. Na Mungu atubariki sana. Kwa hivyo chochote unachokifanya, uwe shule, uwe wapi, uwe kazi, zingatia kwa mawazo ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho. Na chochote unachokiomba, chochote unachokifanya, ridhika na matokeo. Labda Mungu anakuongoza kwa njia hiyo ili usijipate kwa matego, ili usikosekane katika ufalme wa mbingu. Mungu atusaidie sana tunaposikiliza wimbo huu, na muwe na wakati mwema. Tupatane tena katika episode nyingine, and may God bless all of us in Jesus name.
Kanisa tunasafiri ndani ya bahari dunia, tunaelekea Kata tamaa, kuendelea na safari.
Bwana Yesu twakuomba, nyosha mkono.
Utushike Yesu kwa mkono wako, tusije kuzama ndani ya bahari. Tuongoze Bwana, tufike mbinguni, tukapumzike shida za dunia. Utushike Yesu kwa mkono wako, tusije kuzama ndani ya bahari. Tuongoze Bwana, tufike mbinguni, tukapumzike shida za dunia. Kanisa chombo salama, tusijeogopa dhoruba, kamwe haitatuzamisha. Nahodha ni Yesu Mwokozi, abiria tusiondoke ndani ya meli yake Yesu, tutavuka ng'ambo salama, japo dhoruba inatisha. Wapendwa, tujipeni moyo, bado kitambo tutafika.
Bwana Yesu twakuomba, nyosha mkono.
Utushike Yesu kwa mkono wako, tusije kuzama ndani ya bahari. Tuongoze Bwana, tufike mbinguni, tukapumzike shida za dunia. Utushike Yesu kwa mkono wako, tusije kuzama ndani ya bahari. Tuongoze Bwana, tufike mbinguni, tukapumzike shida za dunia.
Bwana Yesu twakuomba, nyosha mkono.
Utushike Yesu kwa mkono wako, tusije kuzama ndani ya bahari. Tuongoze Bwana, tufike mbinguni, tukapumzike shida za dunia. Utushike Yesu kwa mkono wako, tusije kuzama ndani ya bahari. Tuongoze Bwana, tufike mbinguni, tukapumzike shida za dunia.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.